Ni hatua chache tu za wanawake katika kutafuta maendeleo. Mtangazaji wako Riziki Stanley kukwambia karibu nasi mwanzo hadi mwisho. Hiki ni kipindi cha Tunaweza, kipindi ambacho huonesha jinsi gani wanawake wameweza kupiga hatua, jinsi gani wanawake wameweza kujipambanua ama wameweza kujielewa, ikiwa kisiasa, kiuchumi, hata vile vile kiutamaduni. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika kipindi chetu hiki. Kipindi hichi kama kawaida ni lazima nimwalike mwanamama yoyote ambaye ameweza kupiga hatua ama amejielewa kama nilivyokujulisha awali. Basi na kwa siku ya leo basi tunaye Bi Hawra, tutakuwa tunaye katika kipindi chetu mwanzo hadi mwisho katika dakika kadhaa. Usiwe mbali na kipindi hiki. Unapomwelimisha mwanamke mmoja ni sawa sawa na kuelimisha wanawake zaidi. Mimi wanasema milioni 1, mimi nasema zaidi ya billions. Kwa sababu mama ni mlezi, mama anafanya kazi, anakutana na watu, mama anatembea, mama yuko nyumbani mtaani. Siwezi kusema sana. Karibu sana Bi Hawra, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Asante. Kwanza kabisa nimefurahi kufika ndani ya studio zetu kwa sababu utatupambanulia mengi yale ambayo tunahitaji wanawake.
Sawa.
Na kwanza kabisa hebu tupe historia yako ndogo tu ili tuweze watazamaji waweze kukuelewa vizuri.
Mimi naitwa Hawra Shamte. Sasa hivi ni meneja utetezi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa upande wa Zanzibar. Mimi ni mwandishi wa habari wa muda mrefu.
Asante. Leo niko na mwalimu kwa ufupi, tapata taaluma nyingi tu. Bi Hawra, tunajua kwamba ni mwanamke ambaye ni mtetezi wa wanawake, na mimi ni mwanamke mmojawapo kuwemo na wewe. Tunahitaji wanawake kwamba kujipambanua ama kujielewa. Tuna mambo mengi wanawake. Hebu kwanza kwa siku ya leo sitaki kuogelea katika mambo ya uandishi sana. Leo nataka tuogelee katika mambo ya kumtambua mwanamke au mwanamke ambaye anajielewa au anatakiwa ajielewe. Hebu tuzungumzie kitu kinachoitwa mgawanyo wa wanawake wa mali, lakini bila si lazima kwamba atumie pesa zake, ule mgawanyo wake, lakini au kitu chake akipate mwenyewe. Inawezekana kwamba kafanya kazi kwenye ofisi, inawezekana yuko nyumbani na mume, inawezekana kwamba yeye ni tunasema hata mama ntilie wapo siku hizi, lakini vipi anazipata zile haki zake katika kujitegemea mwenyewe, kujipambanua au kujifahamu? Tuelekee kwa upande huo. Sasa hivi kuna kanuni nyingi ambazo zinatungwa za jamii, yani zingine zinarekebishwa. Hata ile sheria ya mwaka 85 ya mwari na mjane rekebishwa ikaenda vizuri tu, naona mambo yamejiseti vizuri, wanawake ambao wamejielewa, waliokuwa katika vifungo wamepata nafasi zao vizuri wengine. Sasa leo tuangalie wale waliokuwepo majumbani tayari wako katika ndoa zao, Wana vikwazo vingi wanavipata katika kupata haki yao, maanake tuseme. Hebu tulizungumze vile, ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unasema unatokea katika chama cha TAMWA, unawatambua wanawake ama umekaa na wanawake wengi tu, hebu tuelezee wale wanawake wanaofika pale kwanza, ni shida nyingi zipi zinazowavaa sana?
Sisi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA tunafanya kazi za utetezi katika masuala ya wanawake, watoto na watu wasiojiweza. Kwa hivyo tunapokea malalamiko, japokuwa sisi sio wanasheria, lakini tukiyachambua yale malalamiko yao huwa tunayapeleka katika maeneo yanayohusika. Mara nyingi tunapokea malalamiko kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji, tunapokea mara nyingine hata kupotea kwa watu, hasa wasichana. Kwa hivyo mpaka mauaji tunaletewa malalamiko. Pia tunaletewa malalamiko ya ndoa. Labda mtu amekaa na mumewe kwa miaka kadhaa, 20, 30, wamezaa kwa bahati mbaya au hata kama hawajazaa, lakini kwa bahati mbaya ile ndoa ikavunjika. Sasa wanawake wanapokuja huwa wanasema kwamba wao wameshiriki katika kuchuma ile mali ya familia, lakini kwa bahati mbaya wanapoachwa, wanapoachana, ile ndoa inapovunjika, yule mwanamke mara nyingi huambiwa nenda zako. Sana ataambiwa chukua kilicho chako, kwa maana achukue nguo, kabati, kitanda na vitu kama hivyo. Lakini ule mchango wake alioingiza katika uchumi wa ile familia hauzingatiwi. Na bado kwa bahati mbaya sana sheria bado hazijakaa sawa sawa. Hizi sheria sasa zinazoongoza kanuni kama hizo, kwamba kwa muda mrefu kwanza Zanzibar haina sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa ndo kwanza iko katika maandalizi. Kwa hivyo mara nyingi kesi hizi zinakwenda moja kwa moja katika mahakama za kadhi. Lakini je, ni sheria gani inayotumika katika kuangalia huyu mwanamke anapata haki zake? Tatizo ndo linakuwa hapo. Mara nyingi wanapofika kule mahakamani, kesi kama hii ina maana kwa sababu Hata sasa hivi tunao sheria ya mahakama ya kadhi, sheria namba 9 ya mwaka 2017 ambayo imeweka suala la mgawanyo wa mali inayochumwa katika ndoa. Lakini huu mgawanyo wa mali, kumbukwe kwamba inayochumwa katika ndoa ina maana pale inapotokezea talaka.
Na kutokea talaka.
Kwa hivyo hatuzungumzi habari ya mirathi hapa.
Nishafahamu.
Kwa hivyo inapotokezea talaka, je, mwanamke anapewa kitu gani au anastahili kupata kitu gani? Sheria pale bado haijatengenezewa kanuni zake. Kwa hivyo tunachopigania kimsingi sio kwamba ati mwanamke apewe sawa kwa sawa na mwanamume, na uangaliwe huo mchango wake, na huo mchango sio lazima uwe wa pesa. Kuna mchango wa mali na kuna mchango wa hali. Je, mwanamke katoa vipi mchango wake? Tunawaona wanawake wengi tu wanapoanza maisha na waume zao, wanapotafuta mali, wanaoana wamepanga chumba.
Wanajitolea.
Baada ya miaka 5 6 wenzetu tayari wanaanza kujijenga kimaisha. Yule mwanamume labda anafanya kazi, hata kama mwanamke hafanyi kazi yuko nyumbani, lakini yuko nyumbani anafanya nini? Sio kama hafanyi kazi, kwa sababu ukiangalia kazi anayofanya mwanamke ni masaa mengi zaidi kuliko anafanya mwanamume.
Samahani ukatishe, mimi niliwahi kujaribu kumwambia mtu hizi pilika anazozifanya humu ndani ya nyumba yangu, nafikiria anaweza kufika Makunduchi kwa miguu.
Sawa sawa.
Sawa sawa na route march. Tuendelee.
Ni sawa kabisa. Kwa hivyo zile kazi anazozifanya za kuhudumia nyumba, kuhudumia watoto, we pengine ndo unajenga, pesa yako unapeleka kujenga, wewe uko kazini, unamwambia mwanamke mkeo, nenda basi kaniangalizie lile jengo.
Sasa
Anakwenda kugombana na mafundi, pengine yeye huyo ndo mwenye kubeba, hamna pesa za kuwapa wabebaji vibarua, anabeba zege, anachota maji, kuna kazi chungu nzima anafanya.
kwa kibarua.
Tayari unamwambia, unampa pesa, kanunue simenti, anakwenda ananunua simenti, anapeleka site, mambo kama hayo yale yote.
Anakwenda.
Kwa hivyo ule mchango wake, je, unathaminiwa vipi katika hizi sheria zinazotaka mwanamke apewe mali? Hata tunaposema kwamba sheria hii sheria ya kadhi ni sheria ya Kiislamu, zinafuatwa taratibu za Kiislamu, bado katika taratibu za Kiislamu kuna haki za mwanamke.
Kuna haki za mwanamke, sawa sawa. Kweli nakubali zipo haki na zimewekwa zile haki, ila watu hawazioni. Wanaziona zile ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza wa nne. Ile ile naona mimi kama iko juu sana, si ndio Bi Hawra?
Sasa
Iko juu sana. Na wengine wengi wamebeba sana kile kitu kinachoitwa kitoka nyumba. Wanahisi kile ama ndo nimemwacha sifa kitu gani sijui ile anaoa mwingine ampe kile, lakini hakumbuki yale ya nyuma. Sasa anatafuta mwingine, ngoja hichi nimwandikie hii nyumba kwamba itakuwa yake yeye, au kuna nyingine nitakuwa na huyu mwingine. Wanasahau vitu hivyo. Tunahitaji tuwakumbushe ama sijui tuwafanye nini, tuendelee tuhamasishe tu kwa ufupi.
tuwahamasishe.
Bi Hawra, turudi nyuma kidogo, ulisema alikuwa mwanahabari. Katika wanahabari ulitetea wanawake vipi?
Sawa, mimi nilidhani tungerudia katika ile swala.
Najua una hamu sana, lakini na maana ya kusema kwamba ulitetea vipi, kwa sababu kuna kitu nataka nikuulize ndani yake, alafu turudi kule.
Mimi kwa bahati nzuri nilikuwa mhariri. Nilikuwa kwanza mwandishi wa kawaida, nikajifunza, nikawa mhariri. Kwa hivyo vipi nimetetea wanawake? Wanawake nimejaribu kuwapa nafasi sana, kwamba kwanza kuwahamasisha wao wenyewe wajifunze, wajiongeze. Halafu katika vyombo vya habari tunajua jinsi gani hali ilivyo, hasa katika ile miaka ya nyuma, kwamba mwanamke pengine alikuwa hapewi nafasi, labda mpaka atoe rushwa, na mara nyingi ilikuwa rushwa ya ngono kwa wanaume, kwa maedita, kwa wahariri. Kwa hivyo hili suala hili nilikuwa nalipigia vita sana. Kwanza nazungumza na yule binti mwenyewe, huyu hakusaidii kitu, fanya kazi yako, jitahidi wewe uonekane kama wewe unaweza.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi.